Raia wa Uganda wanajiandaa kwa uchaguzi mkuu utakaofanyika Januari 14 mwaka 2021, huku rais wa muda mrefu Yoweri Kaguta Museveni akiwania muhula mwingine. Museveni anakabiliwa na upinzani mkali kutoka kwa hasimu wake wa kisiasa, mgombea wa upinzani Robert Kyagulanyi almaarufu kama Bobi Wine. Uchaguzi wa Uganda unakabiliwa na mtihani mkubwa kutokana na janga la virusi vya corona. Tume ya uchaguzi imetoa angalizo kwa wagombea wote kuzingatia taratibu za afya kuepusha kuenea kwa maambukizo ya ugonjwa wa COVID-19 unaosababishwa na virusi hivyo. Kwa uchaguzi wa Uganda mwaka huu 2021, yako mambo kadhaa ambayo unapaswa kuyafahamu kuhusu uchaguzi huu, ikiwa ni pamoja na wagombea wawili wakiwa wanaongoza mpaka sasa ambao ni Yoweri Museveni pamoja na mpinzani wake Bobi Wine. Lakini Rais Museveni yeye amekuwa madarakani kwa miaka 35 mpaka sasa, na aliyekuwa mwanamuziki Robert Kyagulanyi ambaye anafahamika kama Bobi Wine yanaungwa mkono na idadi kubwa ya vijana, lakini kampeni zake zilipata misukosuko kutokana na masharti dhidi ya corona. Kati ya wagombea wa nafasi ya uraisi nchini Uganda mwaka 2021 ni pamoja na ndugu John Katumba. Huyu ndo mgombea nafasi ya urais mwenye umri mdogo zaidi kuwahi kutokea nchini Uganda, na amejitosa kuwania nafasi hiyo akiwa na umri wa miaka 24 tu. Anasema kuwa sera yake kubwa ni kuunganisha Afrika kwa kitu kimoja. Innocent Mashauri, Mwananchi Digital.